Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Ameweza kuandika bwana ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram na Hamisa bwana anasema licha ya kuwa na maadui wengi, licha ya kuwa na maadui wengi, lakini bado hawajui siri ya mafanikio yake.
Mm. Sawa.
Sasa ameisema leo,
Mm. Licha kuwa watu ni wengi wanaomnafikia, hawajui kwa nini anapiga hatua kila ya mafanikio yake, kwa sababu
lakini hawajui siri ya mafanikio. Why ameona na Rick Ross? Why anafanikiwa? Why anazidi kufanyaje?
sawa. Mm.
Nini kinaendelea kwenye maisha yake?
Sawa, lakini watu wanaongeaongea sana, lakini hamjui siri ya mafanikio ya mtu.
Hawajui siri ya mafanikio yake.
Kwa hiyo yeye ana siri yake kwa nini amefanikiwa, yeye ndo anajua na Mungu wake. Kwa sababu japokuwa tunaamini kwamba kila mtu anaweza kafanikiwa, lakini swala la muda. Lakini ukiamini hivyo, Mungu anakuambia kwamba ukiwekeza juhudi yako kwenye kazi, ukamwomba Mwenyezi Mungu, ukamheshimu kila mtu, hakika utafanikiwa. Na ndo vitu au ndo misingi ya mafanikio. Watu wengi waliofanikiwa wanakwambia ni hicho kitu. Kuna watu wanasema kwamba omba Mwenyezi Mungu, fanya kazi kwa bidii, alafu vile vile uheshimu kila watu, kila mtu ambaye unamuona mheshimu kwa nafasi yake. Usimchukulie poa mtu kwa kumtazama tu kwamba huyu ana mchongo wote, huyu huyu. Mheshimu kila mtu kwa sababu huwezi jua ana kitu gani. Alafu pia anakuambia kwamba take risk katika kitu, usiogope ku take risk kwa kitu chochote, utafanikiwa. Vitu hivyo ndo vinakufanya wewe uweze kufikia malengo yako.
Hizo ni misingi.
Usiogope sometimes kusema sasa mimi nitawezaje? Unajua kuna mtu anaogopa hata kusafiri kwenda sehemu kuanza maisha peke yake.
Yeah.
Anaogopa sasa kule nitaanzaje, nitafanyeje? Yaani kutoka tu anasema labda anaishi
Sometimes mtu hata kutoka nyumbani
inakuwa ni kazi. Yaani mtu anakuwa sasa niende Mwanza, sina ndugu kule. Yaani mtu kutoka tu kwenda anawaza tu ndugu, yaani bado tu anaishi kwa kutegemea, sina hata rafiki kule, sina niende Mpanda nikafa kule Mpanda sina.
anawaza ndugu kwa kutegemea mtu.
Yaani nenda, yani usijaribu kutake risk, usiogope kutake risk kwenye maisha. As long as unaenda kutafuta kitu fulani. Wewe amua tu kasema mimi hivi nenda Zanzibar. Yaani hata kama sina ndugu nenda Zanzibar, kwa sababu kuna watu, kuna binadamu na nina akili timamu, ninajua kuongea, najua kujielezea. Mimi naamini kabisa nitajua pa kuanzia, nitafikia wapi. Unaamua kuondoka, sina ndugu nenda hivyo, ndio maisha, kutake risk hivyo. Unaambiwa usiogope kutake risk kwenye maisha, au kuweka hela yako kwenye kitu fulani, nataka nianze biashara lakini naogopa. Usiogope, weka pesa afu uone matokeo yake yatakuwaje kwenye maisha. Ndio inakuwa hivyo, ndio misingi ya maisha. Ukifanya hivyo, kunisikiliza mimi, utafanikiwa.
Nimesema na nani?
By Kelly.
Bwana Hamisa Mobetto bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba ukiniona mimi nina kila kitu ambacho nastahili kuwa nacho, ukiniona mimi nina kila kitu ambacho ninastahili kuwa nacho, basi jua tu kwamba niliomba, nilifanya kazi kwa juhudi na nikakisubiri.
Hicho kitu. Sawa? Kwa maana yake alifanya kazi kwa juhudi, akaomba Mwenyezi Mungu, afa akasubiri majibu. Kwa lakini issue kubwa ni kufanya kazi.
Na Mungu.
Usitegemee kuna mafanikio yanakuja from nowhere. Kwamba tumeamka tu asubuhi, umeamka tu asubuhi umekuta kuna begi la pesa hapo. Hayo mafanikio hivyo hayapo. Yaani lazima kuna struggle, kuna kupambana. Yaani mtu yote ambaye unamuona amefanikiwa kuna sehemu alikoanzia. Yaani alianza from zero kabisa huku akapambana nini hivyo hivyo mpaka akafikia hapo alipo. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa, lakini pia Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Sema watu tunajisahau. Mtu anafanya kazi tu basi pasipo kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye shughuli zako. Unafanya kazi bana mimi hivyo yani. Mwenyezi Mungu ukimtanguliza utaona milango inafunguka zaidi, unatoka pale ulipokuwa unaenda mbali zaidi. Kwa Mwenyezi Mungu ni kimbilio na Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Ndo mtu wa kwanza kumwelezea shida zako, mtu wa kwanza unapofeli, unapopata, unapofeli, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Hapo utafanikiwa. Usiamini kwamba kila kitu unachokifanya wewe ni kwa akili yako. Mwenyezi Mungu anakupa neema tu. Kuna watu wanafanikiwa pasipo Mungu, wanajiona kama ni vichwa. Kumbe tu Mwenyezi Mungu akupa tu akuone. Kuna mtu anajisifu kabisa, mimi mbona ninatoboa bila Mungu. Mwenyezi Mungu tukakupa tu upenyo fulani, na unaona kweli mambo yanaenda tu fresh nini. Kumbe anakucheki tu akuone huyu hapa, acha nimpe nione itakuwaje.
Mimi kichwa.
Lakini ile appreciation kwa Mwenyezi Mungu inakuwa haipo.
Mungu anakunyang'anya anampa mtu mwingine. Sema ngoja tumpe mtu ambaye ana shukrani, wewe tukuache kwanza, upige kwanza msoto. Ukumbuke kwamba Mungu, mbona umeniacha? Ndio utajua baadaye anakurudisha, anakurejeshea au vipi.
Kweli. So Hamisa bwana ameweza kuandika huo ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba kwenye kila kitu ambacho anacho msimuone mkaanza tu kumcheka na nini nini mkazania ni simple.
Sawa?
Anasema kwamba alimwomba Mungu, Bwana nataka nifanikiwe nipate kitu fulani.
Sawa?
Alafu akafanya kazi kwa juhudi kukipata kile kitu. Alipoona nimefanya kazi kwa juhudi sasa akasubiria matokeo kwamba nitapata.
Jioni itakuwaje? Sawa?
Mwisho wa siku watu wanakuja tu na kuanza kumcheka kama Timzali wanavyosema kwamba bwana Hamisa Mobetto bwana sasa hivi anahangaika sana ili aweze kumfikia Zari the Boss Lady kipesa na kiumaarufu, lakini hataweza.
Yep. Zari the Boss Lady. Sawa. Lakini umaarufu si the same tu. Umaarufu yani watu wanaweza kana lingana, labda pesa, kwa sababu
Labda Hamisa atambulike, atambulike Uganda kama ambavyo Zari anatambulika kwa Uganda.
kwamba Uganda au si kwao. Kule kwao Zari na, lakini Hamisa sidhani kama wamfahamu Uganda. Kuna watu wanakuta pia kwenye comment sasa from Uganda tunakupenda sisi, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo Hamisa labda tu kwenye swala la pesa, lakini bado naye pia anapambana, na Hamisa anapambana ye mwenyewe, hajawahi kuolewa, akawa na mume, wakatengeneza familia, wakawa na mali zao, vitu kama vile kama Zari the Boss Lady.
Hamisa anapata nani child support.
Hiyo haiwezi kulingana na mtu ambaye kwa mfano kama Zari mali, japokuwa anasema tumetafuta wote na mume wake, lakini chanzo kwamba alikuwa mwanaume ambaye alikuwa anapambana sawa, labda utoa idea kama unavyosema kwamba tulikaa mezani kwamba we have nothing, tunafanyaje mke wangu?
Lakini chanzo kipo.
Mwanamke akasema kwamba kwani tusifanye hiki, na mwanaume akakubali zile ushauri, vitu kama wakasimama wakatengeneza. Kwa hiyo zile mali zote anasimamia ni mmezitafuta wote, lakini msingi mlikuwa wawili na mume wako. Kwa hiyo Hamisa naye pale huenda angeolewa hata na Majizo, vitu kama vile, akatokea kutokea nini, ingekuwa ni tajiri naye. Kwa hiyo acha pambane, one day atafika kule ambako Zari alipo, japokuwa ni miaka inaweza kachukua miaka mingi sana, ila na Mwenyezi Mungu akisema yes, nobody can say no. Ni swala la muda tu, kila kitu kinaweza kaa sawa.
Chap chap. Wanasema unaweza kalala leo hivi kesho kaamka vile, ni swala la ambalo sio la kushangaza.
Kweli Mungu tu akiamua, unaweza kuamka tu asubuhi na unapiga simu, oh, sasa mwanangu kuna mchongo huku milioni 200 mwanangu kwa wiki. What? Kekekeke. Kuna kusimamia hata watoto hivi na hivi, na kwa unawahamisha unapeleka mashuleni. Sasa namna gani? Hizi ndio michongo sasa milioni 200 kwa wiki, mbona hizi ndio michongo chap mara moja. Kwa hiyo umeshakuwa bilionea tayari baada ya mwezi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Hala.